Siku zote sisi tumekuwa tukisikiliza ushauri au matakwa ya wateja wetu, kwa sababu wateja wetu sisi ndio wafalme, ndio wanaotuweka mjini. Nafikiri kwa introduction yake utagundua juzi juzi tulikuwa na kampeni moja tuliizindua hapa ya Jiunge na Familia, lakini ilikuwa inazungumzia wateja waliokuwa wapya. Sasa safari hii basi, kwa kusikiliza yale maoni yenu, tumekuja na kampeni mpya, kampeni ambayo inawahusu wateja existing, yani wale ambao tayari wana ving'amuzi vya DStv. Kwa bila kupoteza muda, ningependa kwanza kuitambulisha kwa jina kampeni hii inaitwa nini, alafu tutakwenda kwenye zile mechanics za jinsi gani basi utakavyoweza kunufaika na kampeni hii. Kampeni hii kimsingi, kama mnavyoona pembeni na mbele yangu, inaitwa Tia Kitu Pata Vitus. Tia Kitu Pata Vitus. Na mechanics zake zinasemaje? Mechanics zake zinasema kwamba wewe jiongeze, wewe ni mteja wa DStv ambaye uko active sasa hivi, umelipia na unaangalia kwenye kifurushi chako, basi jiongeze kwa kulipia kifurushi cha juu yake ili na sisi tukupe cha juu zaidi. Kwa hiyo kwa wale ambao kwa mfano ana kifurushi chake cha bomba, yani access, tunamwambia wewe lipia kifurushi cha family, alafu sisi tutakupa compact. Tuko pamoja mpaka hapo? Na yule ambaye ana kifurushi cha family tunasema basi wewe lipia kifurushi cha compact ili sisi tukupe compact plus. Na yule ambaye ana kifurushi cha compact basi alipie compact plus, sisi tumpe premium. Kwa haraka haraka, unajua ukizungumza hivi, labda ukizungumza kilichopo kwenye kifurushi ndio inaweza ku make sense zaidi. Kwa mfano mtu ambaye ana kifurushi cha bomba, ligi ya Uingereza ile anaona mechi chache sana, ligi ya Europe mechi chache sana, lakini utakapolipia kifurushi cha family, sisi tukakupa compact, maana yake Premier League yote unaiona. Na yule ambaye yuko kwenye family akalipia compact, sisi tukampa compact plus, basi anapanda sasa hata Champions League yote ataiona. Na zaidi ya hapo, yule ambaye atalipia compact plus kwa kutoka compact, sisi tukampa premium, basi anapata uhondo wa vitu vyote. Kwa hiyo kwetu sisi tuna furaha sana kuwatangazia leo kwamba kampeni hii itaanza rasmi tarehe 1 mwezi Machi na itakwenda mpaka tarehe 30 mwezi April.
Wao wa Premium na Compact Plus wanajua mara nyingi kunakuwa na kampeni ambazo ziko targeted. Sasa hizo kampeni unakuta mteja anapigiwa simu yeye moja kwa moja, anaambiwa bwana kuna hiki na hiki na hiki, hilo la kwanza. Lakini kwa mfano watu wa premium, kuna wale wanaolipa mwaka mzima. Ukilipa wewe kama ni hiyo unalipia miezi 11. Ina maana mwezi mmoja wa premium ule unavolipa unapewa bure.
Sisi MultiChoice tunawajali wateja wetu wote, regardless ya kifurushi gani ulichopo. Sasa ni kwa vile kampeni nyingi zimekuwa zikionekana zinalenga zaidi vifurushi hivi vya chini, lakini tunagawanya kampeni zetu mara mbili. Kuna zile kampeni tunasema ni above the line, tutakwenda kwenye mabango, kwenye radio, kwenye nini ya? Na kuna zile ambazo tunasema ni maalum, ni mahususi kwa ajili ya watu fulani. So ndo ameeleza Ronald na Johnson kwamba tunajua watu wa premium waliolipia katika kipindi hiki labda cha miezi mitatu mfululizo ni 500 hawa hapa. Kwa hiyo unawavuta wale 500 wote, alafu unasema jamani, kwa sababu nyinyi mmekaa mkilipia kwa miezi mitatu mfululizo, Mkilipia huu mwezi wa 4 tunawapa ofa ya mwezi wa 5 bure.